Nataka unijibu maswali yangu mawili. Swali la kwanza, ulevi umeanza lini na jana ulala wapi?
Mama, we niache tu. Mimi siko sawa kabisa, hivyo siwezi kukujibu chochote.
Unasemaje wewe? Sikia. Leo hakuna kutoka kwenda sehemu yoyote hapa ndani. Naomba nikukute hapa hapa. Natoka. Nikirudi nahitaji majibu yangu yaliyoeleweka, majibu sahihi. Sawa?
Umeshaamka?
Umefanya nini?
Kuna ubaya gani jamani je? Alafu kuna muda nilitamani nikuambie hisia zangu, lakini nilishindwa kwa sababu nilihisi utanipa majibu ya kunikataa. Si unajua ni mara chache mno mwanamke kumwambia mwanaume hisia zake, kwa sababu wanaume wengi uwaga wanahisi mwanamke akimwambia anampenda, kwa uwaga tu anahisi mwanamke ni malaya. Niliogopa utanichukulia hivyo, lakini samahani kwanza kwa nilichokufanyia. Lakini hiyo ni moja ya ishara zangu kuwa mimi nakupenda.
Cheti, umenikosea sana. Nguo zangu ziko wapi?
Samahani kwa sababu nguo nimefua.
Sasa shoga yangu, ngoja tu mimi niende, maana muda unaenda, shemeji naye hata hajafika.
Mbona mapema sana?
Udugu wangu, si unajua tena mimi mwenyewe niko peke yangu. Nitakuja siku nyingine.
Ngoja mimi niendelee kumsubiri, maana kila siku anakuja na mapi. Sasa sijui leo atakuja na lipi.
Hamna bwana, usijali, kwa sababu ushaniambia kila kitu kitakaa sawa.
Haya, lini tena shoga yangu?
Siku yoyote hivi karibuni lakini.
Hivi mbona Tasha hapatikani? Na sio kawaida yake. Leo nampigia simu siku ya tatu hapatikani. Afu na nikikumbuka mara ya mwisho aliniambia kwamba anaenda kunywa sumu. Asije akawa ameenda kujiua kweli. Najiona mjinga. Hapa inabidi nimtafute Tasha, nimwombe msamaha na nimwambie kwamba nimebadilika na nimekubali kuitwa baba, maana sina namna nyingine. Da. Kiungwana inabidi niende na nifike.
Nini? Wapi? Anakuja sasa hivi hapa.
We mwanamke, we mwanamke,
Mume wangu, mbona sielewi?
unachokiona hapa ndio uhalisia wa macho yako. Hivyo basi nisikilize kwa umakini, tena kwa umakini uliomakinika. Itoshe maneno yangu kuwa ni talaka. Hivyo basi kuanzia sasa mimi na wewe sio mke na mume.
Lakini mume wangu, unawezaje kufanya hivi ilhali unajua mimi sina kosa lolote?
Kosa? Unazungumzia kuhusu kosa akati hauna sifa yoyote ya kuitwa mke? Na hata maneno ya Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayata dunia, mali na watoto ndio vipambo vya mke na mume. Hivyo wewe hauna sifa yoyote ya kuitwa mke. Naomba uondoke. Mama, naomba uondoke.
Mume wangu, usifanye hivyo.
Sasa naingia ndani, ole wako nikukute. Nimekwambia hivi, ondoka, sikuhitaji.
Mume wangu, nitaenda wapi? Naomba unisamehe mume wangu.
Niache huko.
Samahani dadangu, kuna sehemu nilikuwa nawahi, hivyo sorry kwa kilichotokea.
Hivyo kaka, una akili wewe? Eh? Kwa hiyo mimi hizo shida zako mimi zinahusiana vipi na mimi au zinanihusu nini? Eti samahani dadangu, sorry. Umeniparamia hapa ningevunjika miguu. Hiyo sorry yako ingesaidia nini?
Najua ni makosa yangu, siko sawa. Nimepigiwa simu na mgonjwa yupo hospitali, Samahani dadangu, ndo maana limetokea hivi. Samahani.
Dada. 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 Samahani. Tangu niko kule na kuona ni kama mtu mwenye matatizo, maumivu, unaweza ukanieleza? Na naweza nikakupa msaada pia.
Kwa sasa siko sawa, naomba uniache.
Ni kweli hauko sawa, ila na mabegi kama hivi, kwani unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani. Na ukicheki kwa sasa sina nauli, alafu ukiangalia ni mbali.
Pole sana, na naweza nikakupa msaada pia kama utojali.
Sawa, nitashukuru.
Surprise! We vipi? Yaani mimi nakuuliza we nani, alafu unaingia ndani kwangu tena unanipush.